Kwa majina naitwa Nasra Juma, nafanya kazi na taasisi ya Nipe Fagio kama Community Mobilization Officer. Changamoto ya uchafu wa mazingira bado ni kubwa sana, na kitu kikubwa ambacho bado kipo ni tabia za watu. Watu hawajabadilisha tabia na mienendo ya maisha. Tunaamini kuwa ili tubadilike na ili tufikie katika Tanzania safi na salama, cha kwanza kabisa inatakiwa watu wabadilishe tabia zao na mienendo ya maisha. Ninaposema wabadilishe tabia, namaanisha kuwa wajue kuwa jukumu kwanza la usafi wa mazingira ni la kila mmoja wetu na sio jukumu labda la taasisi fulani au jukumu la serikali. Jukumu hili inatakiwa kila mtu alibebe. Kwanza kabisa tunasimamia mradi wa Zero Waste Tanzania, ambapo ukiangalia tumeanza kuengage na watu katika jamii moja kwa moja. Mfano pale Bonyokwa tunaye mradi wa Zero Waste ambao umeanzishwa na Nipe Fagio, na mradi huu unaifundisha jamii kuanzia kwenye nyumba kwa nyumba kutenganisha taka kuanzia majumbani. Na mradi huu kwa kiasi kikubwa sana umefanikiwa, na sasa hivi tumeamua tumemove kutoka Dar es Salaam kwenda Bonyokwa hadi Arusha umeshafika pia. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unaifundisha jamii kuwa zoezi la kutenganisha taka kuanzia majumbani ni la kwao na wanatakiwa walifanye. Leo tupo Ubungo tukiwa tunafanya maadhimisho haya, lakini hatupo Ubungo peke yake. Tulikuwa tunachagua maeneo ya kuwepo kwa Dar es Salaam, lakini ukiangalia katika Ubungo kama ulivyoambiwa, Mbezi ni sehemu ambayo ni kama kioo cha Dar es Salaam, maana stendi kubwa ya mabasi ipo hapa. Kwa hiyo mgeni yote anapokuja kufika Dar es Salaam anaanzia Mbezi na ataiona Ubungo. Kwa hiyo ndio maana tumeamua katika eneo la Ubungo tufanyie sehemu ya Mbezi Mwisho, lakini pia ni sehemu ambayo ina wafanyabiashara wengi sana na pia ni sehemu ambayo ni chafu sana. Kwa hiyo katika kuhakikisha kuwa tunafanya siku hii inaenda vizuri na tunahamasisha vizuri jamii, tukaamua tufanyie katika eneo hili, na ndio maana tumeweza kupata watu wengi sana, lakini pia tumeweza kupata ushirikiano wa moja kwa moja kutoka. Changamoto kubwa zaidi inayosababisha tunakuwa na uchafu wa mazingira ni tabia za watu, hasa wafanyabiashara katika eneo hili, maana tumekuta ni wafanyabiashara wengi. Hivyo ili kuhakikisha kuwa tabia hizi zinabadilika, cha kwanza kabisa sisi kama mashirika tunayojihusisha na mambo ya mazingira inabidi tuwe na kauli moja, au tunasema tuwe na ushirikiano wa pamoja. Sisi kama Nipe Fagio tukishirikiana na mashirika mengine ambayo yanajikita katika taaluma hizi za mazingira itatusaidia sana katika kufikia malengo. Lakini watu hawa wanahitaji zaidi kupata tunasema awareness, maana watu hawawezi kujua leo hii. Watu wengi wanajua ndio kuna plastiki, lakini hawajui madhara ya plastiki ni yapi. Kwa hiyo sisi kama mashirika pia ni jukumu letu kubwa zaidi kuhakikisha kuwa tunatoa elimu kwa jamii hizi. Pia utoaji mwingi wa elimu katika jamii utawapelekea wao kuwa na fikra zao zitapanuka zaidi katika swala hili la plastiki, na wanaweza wakashiriki katika vita dhidi ya plastiki vya moja kwa moja.